Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linamshikilia mwanamke mmoja mkazi wa mtaa wa Katanini, wilaya ya Moshi, kwa tuhuma za kumuua mumewe anayefahamika kwa jina la Evagro Msele kwa madai ya kumkuta kwa mke wake mdogo. Kwa mujibu wa ndugu wa marehemu aliyefahamika kwa jina la Philip Msele, amesema kwamba mwanamke huyo alikuwa akimfuatilia marehemu kila anapokwenda kwa kutumia usafiri wa pikipiki, na baada ya mumewe kuegesha gari lake jirani, alidaiwa kwenda nyumbani kwa mwanamke aliyezaa naye, ndipo ambapo mwanamke huyo aligonga geti na alipotoka alianza kumshambulia na kitu chenye ncha kali.
Ya, mimi naitwa Philip Msele. Ya, mgogoro wake wao mkubwa nafikiri ilikuwa ni issue ya mke mkubwa baada ya kujua kwamba mwenzake ana mke mdogo. Jana unajua kila mmoja alikuwa kivyake, kwa sababu sasa mimi ni siwezi kusema kwamba ilikuwaje, kwa sababu wote kuanzia marehemu pamoja na huyo mtuhumiwa wote sisi tulienda kuwakuta eneo la tukio, kwa sababu huyu bwana alikuwa na mji ambao ndiko alikuwa anaishi huyu mke mdogo. Kwa hiyo mimi sioni kwamba ni sahihi kutumia neno kwamba alifumaniwa, bali kwa mke mdogo. Vurugu ilivyotokea pale baada ya mke mkubwa kufika huko nyumbani kwa mke mdogo, ndio basi ikatokea kwamba kwenye vurugu hiyo ndio marehemu akachomwa na kitu kinachosaidika labda ni kisu, ambacho sasa hatujui kwamba hicho kisu alichomwa na nani. Aliyefariki ni Evagro Mikaeli Msele na huyo mtuhumiwa ambaye ni mke wake mkubwa anaitwa Beatrice Eliasi Kwai. Kinachoendelea sisi kama familia leo tulikuwa na utaratibu kufuata kwanza, kwa sababu kwamba wote mtuhumiwa na marehemu wote walitoka nyumbani na magari ambayo mpaka muda baada ya kuhifadhi mwili hatukujua kwamba hayo magari yako wapi, kwa sababu hakuna hata mmoja aliyefika kwenye eneo la tukio na gari. Lakini basi jana usiku tuliweza kuona kwamba gari ambalo huyu mama alikuwa nalo alikuwa amelipaki pale magereza, walichukua usiku, no, asubuhi leo tukalipeleka pale kituoni. Lakini tunashukuru pia mchana huu gari ambalo marehemu alitoka nalo tumelipata, alikuwa amepaki nyumbani kwa jirani pale nyumbani, kwa sababu pale nyumbani kulikuwa na msiba. Alikuwa amepaki nyumbani, nyumba ya bwana mmoja jirani na hapo kwenye msiba. Kwa hiyo tumekuta hapo gari nayo tumeshaipeleka kituoni, na sasa hivi tunajiandaa kwa ajili ya kikao cha hapa nyumbani kuona kwamba hasa taratibu sasa kwa ajili ya kumhifadhi huyu aliyefariki tunafanyaje. Marehemu ni mfanya biashara wa duka la ya Moshi, duka lake liko opposite na Leopard.
Kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Simon Maigwa amethibitisha tukio hilo na kusema kwamba mpaka hivi sasa mwanamke huyo anashikiliwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Ni sahihi ni kwamba mnamo tarehe 25 mwezi wa 5 2024 majira ya saa 3:30 huko kitongoji cha Pumuani kijiji cha Nyamakaa kata Kirua Vunjo Kusini tarafa Vunjo Magharibi wilaya Moshi vijijini, mtu aliyetambulika kwa jina la Evagro Michael Msele, huyu ana miaka 43, kabila ni Mchaga, mfanyabiashara mkazi wa mtaa wa Katanini Mashariki, eneo la Karanga, aliuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali sehemu ya mgongoni na mke wake aitwaye tunahifadhi jina lake kwa sababu za kiusalama, ambaye pia ni mfanyabiashara na mkazi wa Katanini Karanga. Chanzo ni wivu wa mapenzi, ambapo mbinu iliyotumika ni kumvizia mume wake akitokea kwa mzazi mwenzake aitwaye Ida Sebastian Masawe. Huyu pia ni mfanyabiashara na mkazi wa Pumuani, na kumchoma na kitu chenye ncha kali na kupelekea kupoteza maisha kwa huyo Evagro Michael Msele. Na mtuhumiwa pia amekamatwa kuhusiana na tukio hilo la mauaji. Uchunguzi unaendelea, taratibu za kisheria zikikamilika atafikishwa mahakamani kwa kosa la mauaji. Ni kweli kwamba alimfuata kwa sababu inaonekana alimfuatilia mume wake, kwa hiyo Akakutana na anatoka kwenye hiyo familia aliyokuwa ameenda kumwangalia mtoto wake. Ndio hili tukio likawa limetokea. Kwa hiyo akawa anapurukushana yeye na mume wake, akapelekea kumjeruhi na kitu chenye ncha kali mgongoni.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.